Dadi, mum, niwaambieni kitu.
Sema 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 toto.
Unaona Ngugi? Ile Ngugi tunachezanga na yeye huyo.
Eh.
Hiyo nakwanga na nguo ingine yeye hiyo kinyasa nafika hapa, alafu kunyume kuna torch. Sinamjua?
Eh.
Alinya simseme eh.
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 Ah, mimi hata
Kwani alifanya nini?
Ah, tuambie.
Acha niwaambie. Unaona aliniambia eti yeye usiku halalangi.
Na hiyo inakuhusu nini?
Sasa si ndio halalangi, eti akifunikwa blanketi na mama yake, eti anafunikanga tu macho hivi, nafunika tu macho hivi, alafu anasikiliza mama na baba wakicheka usiku.
Kwa hiyo
Sasa alikuwa amenifunza pia mimi, hata unaona juzi juzi pia mimi sikuwa nalala, nilikuwa nasikia mama akilia, ni daduli mchapa.
We, hebu nyamaza, toka hapa.
Ah, dadi sasa ah.
Toka. Toka. Toka kabisa hapa.
Sasa hii ni story gani?
Tutafanya aje sasa? Hey.
Hey, mtoto wa hiyo young age bwana.
Sasa ameanza kugundua vitu zingine.
Aha. Wewe unaona aje tufanye aje?
Ama tumtume ushago aende akasome huko na akasomee kwa shosho yake juu.
By the way, that's a good idea.
Juu sahii kusema nitafute nyumba kubwa ati atapata room yake. Ni kugumu. Kugumu.
So wewe unaona aende kwa shosh?
Aende akasomee huko.
Ni sawa basi, haina shida. Whatever you say, I give it perfect.
Lakini hata wewe jifunze ache kulialia ovyo ovyo hata yeye. Sasa hiyo ni story gani mtoto akienda aseme huko nje?
Sawa, nimekusikia.